Namna taarifa hiyo pia inaniruhusu nipumzike. Usisonge mbali, nilikuelezea kuwa leo ni siku ya makala maalum. Makala yenyewe yatakuwa natuelezea mengi tu zaidi kuhusiana na umuhimu wa jina kwa mtoto. Nani anatakiwa apatie mtoto jina? Kwa mengi zaidi tutakuwa tunakutana kwa makala. Usisonge mbali. Na mtazamaji, karibu tena na moja kwa moja katika makala yetu hii leo, makala yanayohusiana na umuhimu wa jina. Ni nani anahitaji kumpa mtoto jina? Ni nini muhimu ama jina hilo lina umuhimu upi katika jamii? Hivyo basi, hapo jadi mtoto akizaliwa alikuwa furaha sana kwa wazazi na hata furaha zaidi wakati wa kupeana jina kwa mtoto yule, kwani sherehe kubwa hata zaidi iliandaliwa kwa sababu jina la mtoto iliashiria majira, kabila na hata ukoo. Hata hivyo maisha yamebadilika na akina mama wameamua kuwapa watoto wao jina kwa sababu ambazo haziwezi epukika. Mahakama sasa imetoa uamuzi, wazazi wote wawili lazima wampe ama lazima kwa pamoja wampe mtoto wao jina ili kuepuka vikwazo hapo baadaye. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Claire Nyako atuelezee tu mengi zaidi kuhusiana na umuhimu wa jina na ni kwa nini baba na mama ya mtoto ni lazima wampe mtoto jina.
Wiki chache zilizopita, Mahakama Kuu kupitia Jaji Hilary Chemutai ilitoa uamuzi kuwa mzazi mmoja hawezi kumpa mtoto jina bila idhini ya mzazi mwingine. Jaji Hilary Chemutai alisema kuwa uamuzi wowote unaofanywa na mzazi yoyote yule lazima uzingatie haki na ustawi wa mtoto, akiongeza kuwa ni haki ya kila mtoto kumjua baba yake.
Of a minor, the minor had refused to allow the applicant to participate in the naming of the child. And remember, the applicant was a father, biological father of the child. So that is what prompted us to file that case at the High Court. Both parents have equal responsibilities towards all matters concerning a child. For some reason, the father is not present during the birth of the child and resurfaces. You cannot now again refuse to have him participate in naming that child.
Uamuzi huo ukitokana na kesi iliyowasilishwa Agosti mwaka uliopita na mwanaume mmoja aliyemshutumu mkewe kwa kumtaja binti yao mdogo bila kushauriana naye.
Afu wakati wa kuzaliwa mi naona mama ndio ampate jina, sio baba.
Ndio unakuta sasa watoto wa Kiafrika sasa hivi wanapatiwa majina ambayo hayahusiani na wao kabisa katika kimila. Unaona mtoto anazaliwa Kenya lakini anaitwa Mandela.
Wamama ndio wanaleta majina ambayo hatujui wametoa wapi, eh? Kwa hivyo hapo serikali wameongea jambo la maana.
Jina litoka upande wa mwanamke, sababu mwanamke is ready to die for the child.
Kulingana na John Wesonga kutoka katika jamii ya Bukusu, anatueleza namna shughuli ya kumpa mtoto jina ilivyofanyika kitamaduni, akisema kuwa siku hizi kizazi hiki kimebadili kila kitu.
Sisi upande ya majina tunaomba sana familia zetu isingatie majina ya kuandika ya kubandika watoto majina ya kitamaduni, hata kama wanaweka ya Christian, ya familia itangulie na ndio Christian ifate. Tusije tuandike tubandike watoto majina Joseph ama John peke yake, tufate upande ya mama, tufate upande ya baba na familia yetu, kina babu wetu, nyanya zetu, mahali popote walikuwa wanatoka, walikuwa wanatumia hizo majina, ndio familia yake ina grow. Na inapo grow, kila mtoto anasemeshwa kufatana na kifamilia vile walikuwa wanafatana.
Aidha, kwa upande wake Violet, mama na mkazi katika kaunti ya Bungoma, amesema kuwa itakuwa vigumu kuamua jina la mtoto iwapo atazaliwa nje ya ndoa pamoja na waliodhulumiwa kijinsia kutokana na tamaduni za Kiafrika.
Tuwawekee majina ya ukoo ama sort of tunafanya kimila. Now it's good. It's good the way I understand it, I personally. Now the challenges we might be having, hii majina yenye tunasema tuwekee watoto wetu, first priority itatusaidia tujielewe uhusiano kati ya bibi na bwana ama the partners. Neno inakuja karibu na neno la Mungu.
Sababu vitu vingi vya namwima saa hizi hata hatuelewi. Afadhali neno anatembea nayo ukisoma Biblia. Lakini na mwima wazee na mwima walisha wazee na mwima pia hawako. So serikali tunakubali basi wailete karibu na neno la Mungu karibu.
Kwa upande wake Mchungaji Mika Ochana Sokoni amekubaliana na kauli hiyo, ila akisema kuwa kuna changamoto zitakazotokea ikiwa mtoto atazaliwa nje ya ndoa.
Kuta msichana labda amesoma, ametoka, ameenda town, amekutana huko na mwanaume, mwanaume amempatia mimba, amerudi kwao, amezaa mtoto na bwana labda alimwacha hivyo, hana jinsi atafikia bwana ili wamuitie mtoto jina. Utakuta kwamba ni ngumu, maana hospitalini cheti lazima waandikie mtoto majina, ndio cheti iandikwe. Mtoto hawezi pewa cheti ya kuzaliwa kama hakuna majina. So hiyo ndio changamoto yako, ni kwamba ni vizuri inategemea pia vile makazi, mahali mama hako na mahali baba hako. Unakuta kuna watu wamezaa labda baba hako Amerika. Sasa hakuna vile msichana huyu labda atawasiliana na mume ndiposa wakubaliane jina atakayeitiwa mtoto. Kwa hivyo ni vizuri wanaume wakubaliane wakati ingine, kama changamoto aina hii yako kwamba mama ameitia mtoto jina na amemletea baadaye, labda wakapatana baadaye kwamba mtoto huyu ni wako na niliitia jina fulani, wakubaliane.
Makala haya maalum yameletwa kwako nami Claire Nyako.